Kupoteza, lazima tuchukue pointi tatu katika viwanja vya CCM Kirumba. Yeye alijiamini mwaka jana, sawa, kutokana na zile back to back mechi tulizocheza, lakini msimu huu tumetoka zetu Tabora, ndio mechi ya pili, kwa hiyo ndio kwanza tunakuja kufanya nini? Yani ndio kama tunakuja kufungua ligi leo hapa. Kwa hiyo anatakiwa akae tayari, yani sisi pointi lazima tuzichukue katika uwanja wa CCM Kirumba. Haina cha kujiamini.
Namna kama ticha unavyoongea timu yako, unajiamini kwa asilimia kubwa na unaridhishwa na namna timu yako inavyocheza?
Kwanza tunajiamini kutokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Kikosi chetu cha mwaka jana chote kimebaki, kipo, umeelewa bwana, na kina maongezeo, sawa, yaliongezeka, sawa bwana. Kwa hiyo kikubwa sisi, yani ile solidarity, sawa, ndio itakayotusababisha sisi tupate pointi ngapi? Pointi tatu. Yani kama watu wote tutakuwa kitu kimoja, sawa, kama hivi tulivyokuja watu wote umetuona tupo Mwanza huku katika kuisupport timu. Mimi naamini kabisa pointi tatu leo zinafanya nini? Zinapatikana. Benchi letu la ufundi liko vile vile, liko bora, sawa, wachezaji wengi, muunganiko umeshakuwa nini? Umeshakuwa tayari wa timu, umeelewa bwana. Lakini ukimwangalia Steve Barker kwa aina ya kikosi anachokianzisha, tunaanza na wachezaji wale wote ambao walikuwepo msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo kuna maongezeko tu, baadhi yatafanya nini, yataingia katika kuzipambania nini, kuzipambania hizo pointi tatu. Mimi naamini kabisa pointi tatu muhimu leo tunazipata hapa bila shaka, tena na goli nyingi, na goli nyingi.
Na goli Kuna asilimia kubwa kupitia afisa habari wenu Ahmed Ali alisema kuna asilimia zaidi ya 80 kumkosa goalkeeper nambari 1. Hii haikutii hofu yoyote kwa namna ambavyo ulivyomuona Kasali?
Wengi hawajui, sawa, hawamjui golikipa wetu namba 2, si umeelewa eh? Sawa, Abel ni golikipa mzuri sana, umeelewa, isipokuwa ile hali ya kukaa kaa benchi ndio ilikuwa imefanya nini, inampoteza, lakini kwa sababu tayari anaaminiwa, sawa, na yeye ndio itabidi achukue ile nafasi. Mimi naamini tu ana uwezo mkubwa sana wa kulitetea jahazi la Simba. Kwa hiyo mimi sina shaka shaka katika sehemu ya nini, sehemu ya goalkeeping. Shaka letu kwamba yule atakayekuja kukaa sabu sasa ndio itakuwa nini, itakuwa ni shaka, lakini kwa yule anaenda kuanza golini, mimi sina shaka. Cha kikubwa ni kumwombea dua tunaye asije akafanya nini, asije akaumia.
Kuna namna hivi, kuna kauli moja ambayo waga inatambaa sana, Simba akija kucheza na Pamba Jiji, nyie mnasema ni watoto wa gongo wazi. Ile waga ina maana gani zaidi, au kuna watu wanaichungulia hii mechi zaidi?
Iko wazi, iko wazi. Simba na Pamba, Simba na Singida, sawa, hizi mechi zinakuwaga ngumu sana. Simba na Dodoma Jiji, mechi zinakuwaga ngumu kwa sababu tayari huyu mwenzetu kuna viashiria vya urafiki kati yao, sawa, ndivyo vinavyopelekea hii mechi kwa nini kwa ngumu. Lakini kwa mechi hii sisi do or die, do or die.
Teacher.
Mechi ni do or die, mechi ya Singida do or die, na ndio maana tumezianza mapema. Tena tunashukuru sana bodi ya ligi kutupangia hizi mechi mapema, yani hapa hapa kabla wachezaji hawajafanya nini, hawajakuwa tight, sawa eh? Kwa hiyo tutaicheza mechi do or die na tunaondoka na pointi tatu leo.
Hatujasikia ahadi, tumekuwa tukizoea mara kadhaa tunasikia watu wanaibiwa fedha wakicheza na Simba, ila safari hii ni kimya au kimya kimya hii.